J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Leo bwana, kuna mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza tunakumbuka mtani wako alipata sare ya kulazimishwa nyumbani kwake goli 2-2. Leo anaingia ikiwa ni mchezo wake mwingine. Kwako unategemea kuona nini Nassoro?
Mechi ya leo najua inaenda kuchezwa mechi Arusha. Tunawaomba bodi ya ligi na marefa wao. Marefa jana wameona jinsi walivyochezesha mechi ya Yanga na Pamba. Tunaomba marefa wakafanye kazi yao ya mpira. Tunaomba marefa wakafanye kazi yao ya mpira. Marefa wafate sheria 17 za mpira. Kama zitafuatwa sheria, Babu Ali, kama zitafuatwa sheria, hakuna chupli chupli, mechi ina sare. Kama itafuatwa sheria, hakuna chupli chupli, mechi ya leo ina sare. Utakuja kunitafuta.
Hauoni mtani wako akitoboa kama mechi itakuwa sawa?
Kama haitofunikwa penati, kama haitofunikwa penati, Simba ashindi leo.
Kama haitofunikwa penalti.
Kama haitofunikwa penati, Simba ashindi leo.
Katika mchezo huu bwana Nassoro anakosekana Che Malone Fondoh, mchezo uliopita aliumia, lakini pia kuna taarifa tukiona kwamba alikosekana golikipa Musa Kamara. Unadhani hii inaweza ikawaletea athari watani zenu Simba?
Simba kama gari lisokuwa na spare, Jafongo gari ya kizamani. Kwa sababu akiumia mtu anapiga kelele. Si ushaelewa? Swala la kuumia mchezaji hiyo alisumbui timu kukosa kushinda. Kwa sababu kasajili wachezaji 30. Kama kasajili wachezaji wa 30 inabidi na wengine wafanyaje? Wacheze, aingize watu wacheze mpira. Sio hatutaki malalamiko. Muda huu hauhitajiki malalamiko. Muda huu chapisha karata zako.
Kwa hiyo mtani wako unaona kwenye hili haliwezi kumsumbua.
Nani? Mechi ina sare Babu Ali. Mechi ya leo kama refa hajafunika tuta, mechi ina sare Babu Ali, utanipigia simu.
Coastal Union wanakupa uhakika gani wa kumpa Simba sare?
Kosi iliyokuwa mbovu mzunguko ya kwanza imeenda kusuluhu na Simba.
Hivi ilikuwa ni Coast mbovu?
Kosi ile mbovu kaiangalie kosti ya sasa na kaiangalie kosti ile. Kaiangalia hii kosti ya dirisha la dogo la usajili. Alafu kaiangalie kosti ile iliyopita, utakuja kupata majibu. Kama kosti ile tia maji tia maji kwangu pakavu inaenda kusuluhu na Simba, hii inashindwaje kushinda?
Kwa hiyo Coast kumbe hata nyie inaweza kuja kuwasumbua.
Sisi ukihitaja Yanga umetaja quality nyingine hiyo. Usifananishe Yanga sio ligi ya Tanzania.
Hivi Nassoro wale Coast nao wanadhaminiwa na GSM. Ndio maana mnawapa uhakika.
Sisi sio kudhaminiwa na GSM, na ili Babu Ali usizunguke, pita short cut nikugee majibu.
Nipe majibu.
Sio watu wanalalamika. Kwanza nataka nikuulize kitu kimoja. Ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kuna timu ngapi?
Zipo 16.
16. Tajiri namba 1 Tanzania nani? Mo Dewji. Unakubali Mo Dewji ndio tajiri namba 1 Tanzania eh? Sawa.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, takwimu za
Sasa sababu atafiti Mo Dewji si ndio mwekezaji wa Simba? Kama GSM kazamini timu 8. Sisi zimebaki 8. Na yeye tajiri namba 1 Tanzania. Kwa nini asizamini?
yeye anaikubali Simba.
Kwa nini asizamini? Maana anaona huyu anavyodhamini anapata pointi. Kwa nini yeye asizamini? Alafu kuna moja Babu Ali nataka nikwambie. Unaikumbuka SportPesa?
Inaikumbuka
Mkurugenzi wa SportPesa nani?
Abbas Tarimba.
Abbas Tarimba. Ndani ya Yanga Abbas Tarimba nani? Si yupo kwenye bodi ya wadhamini? Abbas Tarimba. Kwa hiyo Simba alivyoingia mkataba na SportPesa huku na Yanga. Kwa hiyo Simba alikuwa anawauzia Yanga mechi.
Kwa hilo nadhani haliwezekani.
Nakuuliza hivyo kwa sababu mnasema GSM kadhamini timu 8. Timu 8 zile zinamwachia Yanga. Kwa hiyo maana yake hata Simba kipindi wanadhaminiwa na SportPesa, SportPesa mkurugenzi wake Afrika mzima ni Abbas Tarimba. Abbas Tarimba yupo kwenye bodi ya wadhamini wa Yanga Afrika. Kwa hiyo na Simba walikuwa wanawauzia Yanga. Tukikubaliana hapo haina shida, mimi nitajua timu zingine zinawauzia Yanga. Na ili kawaulizeni kipindi wao wapo na SportPesa, sawa?
Kipindi wao hapo na SportPesa. Kwa hiyo na wao walikuwa wanawauzia Yanga.
Waulizwe kina nani sasa?
Akiwemo mmoja hapo Ahmed Ally. Hata Kisugu, Ahmed Ally wote kawaulize. Kama watakuja kukugea majibu haya, nitafute Babu Ali nitakugea zawadi.
Leo inacheza Team GSM na Mo.
Leo zinacheza zote Yanga Afrika ukisema hivyo. Kwa sababu ukisema Coast imezaminiwa na Yanga, kwa hiyo inamwachia Yanga, sawa, inakaza kwa Simba. Simba naye Simba ndio timu inaongozwa kufungwa na Yanga. Kwa hiyo Simba naye inamwachia Yanga. Kwa hiyo basi katika timu zinaoachia Yanga na Simba imo. Kwa sababu Simba ndio timu inaongozwa kufungwa na Yanga. Hawawezi kufuta. Hata angalia kwa mahesabu mpaka leo nani kafungwa mara nyingi. Hakiwa ujue ukioa mwanamke, akiwa anaumwa utalala naye, akiwa mzima utalala naye. Ndio kama sisi na Simba. Akiumwa tutalala naye, akiwa mzima tutalala naye.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa soka baada ya Young Africans kupata ushindi leo, watani zenu wanacheza, nini ambacho unacho Nassoro, ikiwa michezo hii miwili pia ndio michezo ambayo mnajiandaa kuendea dabi ya Kariakoo?
Kwanza nawapa tahadhari. Mwalimu huyu tokea afike hakuna mtu alopigwa kamba moja. Hii tunawapa tahadhari wakae naye. Huyu mwalimu tokea haje hakuna mtu alopigwa kamba moja. Mtu kapigwa ndogo kamba tatu. Narudia tena, atie nywele maji. Kama hawezi hawahi kwenda Mtita TV akanyoe.
Neno lolote la mwisho mashabiki unawaambia nini?
Neno langu la mwisho naambia mashabiki wa Yanga Afrika popote walipo, wale karibu ya mkoa wa Dar es Salaam, tunawaomba waje, wale kwa Dar es Salaam wakate tiketi. Tarehe 8 ndio tunaanza kwenda kuchukua ubingwa wetu.
Mechi mko nyumbani sio?
Hii mechi wenyeji sisi, hii mechi yetu sisi. Simba watafuata tunachokitaka sisi. Si ushanielewa? Na hiyo haina shida yoyote. Watachofuata watataka sisi. Na sisi tunaenda kuweka historia yetu. Tokea NBC wadhamini ligi, Simba kombe watasikia kwenye bomba. Tokea NBC waingie kwenye ligi, Simba hajawahi kuchukua. Si ushaelewa? Tunaenda kuweka historia tena, watasikia kwenye bomba. Ila Vodacom tokea ondoke msimu wa tatu na misimu mitatu yoyote tokea ondoke Vodacom anachukua Yanga Afrika. Kawaulize Simba kama mtu yoyote kawahi kushika kombe la NBC, njoo nitakupa zawadi. Na pili tunawaambia watu wa Simba, Simba shida yao sio kombe. Simba shida yao sherehe. Sisi tutachukua kombe, tutawaacha wafanye sherehe. Kwa sababu Yanga anavyotembea na basi lile, anavyotembeza kombe, wao wanatamani. Hila wanashindwa. Hila sisi mwaka huu tutafanya kitu moja. Tutachukua kombe afu sherehe tutawaachia wao.
Wachambuzi wanasema na kama mkichukua ubingwa msimu huu mfanye sherehe kubwa sana, maana mmepitia mengi sana ndani ya msimu huu.
Msimu huu tutafanya sherehe kubwa sana kwa mambo mawili. Kwa sababu kuna historia ndani ya Afrika Mashariki tumeiweka, au duniani tutakuwa tumeweka historia yetu. Na kuja kuvunjwa itakuwa ngumu. Historia gani? Ndio timu peke yake itakuwa ndani ya mwaka mmoja imefundishwa na makocha watatu afu imeenda kuchukua kombe. Hiyo duniani bado haijawahi kutokea.
Kwa sherehe kubwa.
Ndio maana nakwambia ndani ya msimu mmoja imefundishwa na makocha watatu afu inaenda kuchukua kombe. Duniani haijawahi kutokea, ndio Yanga anaenda kuweka historia hiyo.
Sasa mimi nikushukuru sana Nassoro.
Asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, Full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.